Wanatamba kwa sababu kama waona timu 8 manake wana pointi 54, 48. Ligi yetu hii ukipata pointi nyingi ni 70 80. Sasa hizi nyingine zote anapata za bure. Zote hizi anapata za bure. Akishazipata zile akiokota okota na nyingine kule kwenye udhaifu basi. Na nyingine hizi anazosaidiwa na marefa anakuwa bingwa. Mwambie hatumpendi. Elsasi, Arajiga na wengine wote wanaopewa pewa hela. Kwa sababu kuna mwingine, maana sisi tunataka tuambie vitu kwa ushahidi. Hao watu wakituita na sisi tuiteni. Tunao watu mpaka waliokuwa na wakabidhi na pesa tunawajua. TAKUKURU ili jambo alisimamie. Wana mambo wanafanya hayafiki mwisho. TAKUKURU wanafanya yanaishia njiani. Sasa sisi kama wazee wa Simba tunaomba, na mnaona tumekuja hapa kwa uchache huu, tumejitahidi kwanza kwa ajili ya rushwa, lakini wao kuna kiongozi kashafungiwa kwa ajili ya rushwa. Nyie mnalijua hilo Makongoro, na sio leo, maisha kafungiwa kwa siku nyingi. Sasa haya sio wameanza leo, wale ni wadokozi kwa miaka mingi, na wakishaingiza hivi virusi vyao wanaviingiza mpaka TFF. Sisi tushawahi kunyang'anywa pointi mara mbili, tunanyang'anywa alafu mtu anapewa ubingwa. Ndio huu ubingwa mnaosikia wanatamba nao. Mara sisi tumepata mara 37, sisi tumepata mara ngapi? Ubingwa mwingi walikuwa wanapewa pale wa Mazabe Mazabe. Tenga kawapa ubingwa, Malinzi kawapa ubingwa. Sijui hata nyinyi kama mnajua. Na shida yenu nyinyi ni wavivu kutafuta habari. Mngekuwa mnazitafuta habari kwa bidii, mngekuwa mnajua zaidi. Jumamosi wa Ijumaa au Alhamisi alifungua tawi pale Mzinga Kongowe. Lakini aliacha mpira akaingia kwenye siasa, kitu ambacho sio sawa sawa. Maana yake ile sasa unatugawa wa Tanzania. Yaani hawa wanakuwa Yanga, hawa watu wengine. Alitamka, anamwambia mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba wewe bwana, kumbe Simba, yani ninachotaka kukwambia wewe urudi tena katika uchaguzi, urudi. Na watu kama anakuja kujiandikisha wasijiandikishe kama mgombea wenyewe ndo huyu. Sasa haya ni maneno ya mpira. Leo sasa siasa unaihamishia kwenye klabu yako. Manake sisi Simba sasa hatuna haki tena na Chama cha Mapinduzi au na vyama vingine, au hatuna mahusiano mazuri na serikali yetu. Sasa huyu ni wa kwanza, na matamshi haya sio huyu tu, mpaka na mawaziri wao. Maana yake haya ni maneno ya kutumwa. Kijana mwenzenu, msiende kuificha. Tuna ushahidi, na mkitaka clip hata mimi nitawapa namna alivyomtukana pale mwenyekiti wa serikali ya mtaa mbele ya mbunge. Msiafiche ya maneno, muyapeleke kama yalivyo. Kwenye hili hatuogopi hata kidogo, hatuna woga. Na hili tunawaambia, hizo siku 7 zikifika, tunaomba mje tena hapa, tutawataja na popote tutatoa ushahidi. Tutakwenda hata Dodoma, tutalitolea ushahidi jambo hili. Huwezi kupata ubingwa chupli chupli tu hapa. Mmeona hata yule kalikonji wao hakusema neno, kanyamaza kimya kwa sababu anajua, kwa sababu amemsogeza pembeni, ndio maana kakaa kimya. Lakini anajua kabisa vitu gani vilikuwa vinafanyika. Tumetoa virusi, vinatoka tena virusi vya mawaziri. Hii nini maana yake? Basi mimi niishie hapo. Asanteni. Wetu ambaye amefariki sio siku nyingi, iko gari yake pale. Mwalimu alikuwa anaitumia kwa ajili ya kwenye harakati za uhuru. Wapo kina Saksi Abdul Wahab, wapo kina Saksi, wapo kina Mzee John Rupia, kina Kawawa na watu wengine mbalimbali. Wote hao ni Simba. Sasa sisi hatutaki na nyinyi pia muingie kwa haya maneno ya kupotoshwa. Kwanza, kwa bahati mbaya Simba sio malimbukeni wa matokeo. Sio malimbukeni wa matokeo. Kwa hiyo kilio hiki ambacho tunakisema leo sisi wazee wa Simba sio kwa ajili eti Yanga ametufunga. Sisi mwenyewe tushamfunga mpaka tulikuwa tunamuita 44, tushamuita ebo ebo, lakini sisi sio malimbukeni wa matokeo. Tunalalamika kwa sababu ya maonezi ambayo yanafanywa. Hii rushwa Yanga hawajaanza leo. Wameanza kwa miaka mingi mno. Na ndio maana mimi mara nyingi kutana na waandishi wa habari naambia Yanga bila mipango sisi hatufungi. Sisi tunacheza mpira, na ndio maana Unaona hata ukiangalia kwenye lenki yetu ya FIFA iko juu. Yeye alipata ubingwa, mbona hakupata hata hizo pointi? Anahangaika nazo mpaka leo. Ili mjue kwamba sisi ni watu wa mpira, hatulia hapa kwa sababu eti tumefungwa na Yanga. Hapana. Tunalia kwa sababu ya maonezi ambayo tunafanyiwa. Na maonezi haya yamebebwa na GSM, maonezi haya yameenda kuambukizwa mpaka TFF, maonezi haya yametumiwa mpaka na mawaziri, wanaenda sasa kumharibia mpaka mama. Utashangaa leo waziri mkuu anaenda anasema Yanga itakuwa bingwa, makamu wa rais. Sio tungekuwa sisi watu wa mpira, maana yake na sisi tungeenda kukimbilia kwa Majaliwa au tungeenda kwa hela zipi? Hizi tozo wanazo za kwenye nani? Ni waandishi, kwa jina anaitwa Amos Michael Mzelu, mwanachama wa Simba. Sisi ni wazee wa Simba kama wenzangu walivyojitambulisha. Tuna maumivu makubwa mno na tumeamua kilio hichi tumpelekee mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Hassan alisikilize na yeye jambo hili. Kuna watu wanataka kuvuruga amani na kwa ushahidi, sio labda kwa kupindapinda, kwa ushahidi. Kwanza mawaziri wake 6, la pili msemaji wa klabu ya Yanga, lakini la tatu GSM anatuharibia ligi. Hii inapelekea tunakosa hata timu ya taifa yenye ubora. Kwanza nataka nianzie kwa huyu tukio moja kulionyesha, kuyachambua yale yote wameyaficha. Sasa kilio chetu hiki tunataka mkipe tafsiri yenye maana, sio mtoke hapa mkaenda kusema wanalalamika eti wamefungwa. Malalamiko yetu sisi tunaonewa na marefa wote. Sasa hivi kuna marefa karibia watatu sasa hivi. Kila anayekuja anakuja na mambo yake. Kila anayekuja, huyu safari hii kaamua kukamatwa na mawaziri kabisa. Kwa hiyo sisi kama wazee wa Simba tunasema tunatoa siku 7 tupate tamko, kwa maana waziri mwenye dhamana ya michezo apambane na watu wa TFF. Mheshimiwa Rais Samia, rais wetu mpendwa, apambane na hawa mawaziri na baraza la michezo BMT, wapambane na hao watu waliofanya matukio haya. Lakini kingine tunachotaka kukisema, maombi yetu mengine, na ili tutaambia hata viongozi wetu wa klabu, hatuwataki marefa nchi hii. Kama ni mechi ya dabi, basi watafutwe marefa kokote kule. Hata wakisema watashindwa kugharamia, sisi tutagharamia. Walete marefa wengine tuchezeshwe, kwa sababu hicho kitu si kitu cha ajabu. Watu ambao hawajui wanaweza kaona kama sisi tunasema jambo la ajabu au tunafanya uoga. Sisi sio waoga, lakini kitu kama hicho wamefanya Misri. Zamalek wamekataa. Mechi ikipigwa pale adabi wanakuja marefa wengine kwa sababu ya upuzi kama huu. Maana huu ni upuzi. Wewe huwezi kuwa rais Karia, sisi tumehangaika, tumehangaika kwenye mauchaguzi yake. Leo anayapitisha haya wala hajali wala haogopi. Kwa kuwa mkewe na walianza kuliingiza kidogo kidogo, kulipenyeza. Wakaja wakaeka mabango pale bila taarifa. Ndio hiyo kusigina. Ndugu yangu hapa alikuwa anasema wamesigina katiba ya TFF. Ndio vitu vya namna hiyo. Asubuhi toka saa 2 asubuhi tuko hapa na wanachama wa sisi, tutawaambia wamekubali rai yetu, mpa heshima zote mheshimiwa wetu, rais wetu, kwamba wao ndo wamemaliza mechi, wamefatua mtego wao wa mwisho. Na saa 9 hiyo wanaosema ndio wamekutana na mawaziri 6 tunao na majina yao tunayo. Wanamwita Kayoko, wanaenda kufanya naye kikao, wanamwambia timu hii ni timu ya wananchi, hakikisha kesho inashinda timu ya serikali.
Habari za jioni waandishi wa habari. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kwa kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kuja na kujiunga na sisi kusikiliza kero zetu. Mimi kwanza nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa usikivu katika kila nyanja na hususan michezo. Kwa hiyo leo tumekutana hapa na wazee wenzangu wa Simba, kina baba na kina mama, kama mnavyotuona.
Tuna jambo letu tunataka waandishi wa habari mlifikishe vizuri kwa Mama Samia na waziri mwenye dhamana. Tumechoka, na ndio maana tumeitisha kikao hichi kwa amani kabisa. La kwanza, mpira wetu unaharibiwa na baadhi ya wafanyabiashara wakubwa. Hili mama liangalie na waziri mwenye dhamana. Kwa mfano mtu kama GSM kudhamini katika ligi yetu vilabu vinane ni hatari. Hapa kuna rushwa, kuna rushwa baridi. Na tuliona baada ya kiongozi wetu, maana Yanga wamefikia stage sio kununua wachezaji kutoka Simba tu, wamefikia stage mpaka wanaweza kununua viongozi wetu. Nyinyi ni mashahidi waandishi wa habari, kuna viongozi wetu wale kununua, lakini tukapata taarifa za live kabisa katika mitandao hiyo na katika media mbalimbali kwamba watachukua ubingwa kwa miaka 10. Miaka 10 hiyo ndio pamoja na hii tunaizungumzia. GSM kwa nini sidhamini? Kuna mpira miguu wa wanawake, kuna netball, kuna ngumi, kuna darts, kuna michezo chungu mzima. Kwa nini angania katika hii? Ikizingatiwa GSM ni mwanachama wa Yanga, mfadhili wa Yanga, GSM ni Yanga. Hata katika fulana za Yanga unakuta kuna GSM. Leo anakwenda kudhamini vilabu vinane. Hii peke yake tayari wana pointi mkononi kabla ligi kuisha. Kabla ligi kuisha ana pointi tayari. Anadhamini vilabu ambavyo vilabu vinamsikiliza yeye, kuanzia pesa, jezi, mipira na kadhalika. Kwa hiyo tunatoa wito GSM ajiuzuru mara moja kabla mzunguko wa pili, ajitoe katika kudhamini vilabu. Vinginevyo sisi tutawaambia viongozi wetu wa klabu ya Simba makao makuu na nchi nzima tujitoe katika hii ligi, kwa sababu tunajua kwamba hii ligi ni ya Yanga. Yanga tangaze kuwa bingwa tu, sisi tutacheza michezo mingine, kwa sababu Simba Sports ni timu ambayo inashiriki michezo mingi, ngumi, darts, bao na kadhalika. Tubaki huko. Lakini hii ni kusigina mpira wa Tanzania. TFF waliangalie, na TFF wanajua chama cha mpira Tanzania kwamba wanasigina, GSM wanasigina katiba ya TFF pamoja na kanuni. Leo unakuta kuna baadhi ya mechi za mikoani wanaikazia timu ya Simba, lakini wakija kwa Yanga laini wanafungwa. Tayari mdhamini anahusika na hili. Tumezungumza mwaka jana, lakini leo tunatoa tamko sasa kwa Mheshimiwa Rais, tunataka wajiondoe. Hii ni kuharibu mpira wetu. Wafanya biashara baki wafanya biashara. Kama unataka kusaidia vilabu wasaidie vilabu. Basi kama unataka kujitangaza GSM, sajili timu, yani timu mbili zinatosha. Yanga na timu nyingine yote. Lakini sio timu 8 mpaka 10, haiwezekani. Mombo hajafanya hivi. Simba kuna matajiri chungu mzima wafanya biashara, lakini hawajafikia hivi. Leo rushwa inakwenda mpaka katika media. Maana mpira ukisha kuna uchambuzi kwamba je, yale magoli sio magoli. Lakini kuna baadhi ya waandishi wa habari kujitegemea wamechambua vizuri. Mpira umetoka kabisa, linesman anaona, refa anaona. Nini maana yake? Basi watuambie kama kuna sheria imetungwa kwamba mpira ukitoka kurudishwa ndani unaendelea tu, watuambie. Lakini penalty mbili za wazi kabisa. Kwa hiyo kuna mpango mzima Yanga wachukue ubingwa miaka 10 kwa njia hiyo sio kihalali. Tunataka tucheze mpira. Simba ni timu ya mpira, na ndio maana ina rekodi kubwa barani Afrika mpaka leo. Ndio timu pekee imeweza kutoa vilabu vinne ni Simba Sports kwa pointi zake pale juu. Kwa pointi zake pale juu. Leo Simba ni ya 6 barani Afrika kati ya 10 bora. Simba ni timu ya kuheshimiwa. Inacheza mpira nje, inacheza mpira hapa. Lakini mpira ujanja ujanja tuendelee. Na hii inapelekea hata kuto kupata timu ya taifa bora. Hatuwezi kupata. Sikuna rushwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu na waziri mwenye dhamana, rushwa katika mpira ipo kama unavyoona makazini, katika mashirika na taasisi mbalimbali. Naomba TAKUKURU, hebu chekini kitu hii ya udhamini wa GSM, amekuja kudhamini kwa ajili ya maendeleo au kuna nini pale? Mcheki. Mabilioni ya pesa yanatumika kuijumu Simba. Hatukubali. Watu wanakufa, watu wanaumwa, watu wanapata sukari. Jana mechi imekwisha, kuna mwanachama wetu mmoja Simba amefariki, amezikwa jana kwa lile goli ambalo sio nani la mtu amekufa. Wenye sukari wangapi jana wamepata? Wenye pressure wangapi wamepata? Hatukubali. Hatuwezi kuharibu nguvu kazi ya Tanzania kwa sababu ya watu wachache. Hatukubaliani na hilo. Kwa hiyo tunaongea kwa uchungu kama si wazee wa klabu ya Simba. Tunataka GSM ajiondoe. Vinginevyo tutakwenda kucheza ligi Zanzibar. Hapa mbaki na Jamhuri ya Muungano ibaki Yanga Afrika. Haiwezekani. Sisi tuna viongozi wakubwa, kwa mfano Waziri Mkuu wa Tanzania. Nani?
Na wasalimu kwa jina la Tanzania.
Kazi iendelee.
Naitwa Jafari Alimlete, mzee wa Simba na miaka 64. Kadi yangu 00114 ya zamani kabisa. Sisi leo hatuna malalamiko wazee, na wala hatuna shida kumlaumu mtu, ila leo sisi tuna ujumbe rasmi tunataka kuufikisha kwenu, ili muweze kuufikisha sehemu inayostahili kwenda, kwa sababu tukikaa kimya, basi hizi haki nyingi za watu zitapotea. Sawa sawa. Mpira wa Tanzania umevamiwa na watu waliovamia mpira wa Tanzania wanataka kuharibu katika energy, katika image moja mbaya sana. Timu ya Simba ina brand kubwa. Timu ya Simba inakusanya katika raia milioni 60 unaweza kukuta wanachama ni milioni 20 au pamoja na mashabiki wao. Hawa ndio wanaotengeneza amani ya nchi hii. Mpira ni starehe, lakini ni starehe ya karaha. Inagharimu mali, inagharimu maisha. Mchezo wa klabu ya Simba na Yanga katika dabi yao imemuondoa mtu mmoja wa Simba, amezikwa jana, na wengineo hospitalini wamezidiwa. Haya kama wazee hatuwezi kuyaacha yaendelee tu hivi hivi, wakati tunajua kabisa kwamba kuna chanzo. Mwenzangu ameongelea vizuri chanzo cha kuharibu haya mambo, lakini mimi nataka kuongea jambo moja. Waamuzi hawa hawa ndio wanaopangwa. Utamkuta Risasi, utamkuta Arajiga, utamkuta bwana Kinoko, nani? Kanyoko. Kayoko. Hawa ndio wanaochezesha mechi za Simba. Simba inapokuwa kwamba sasa lazima waondolewe au wapunguze pointi, basi atakuja Arajiga. Au Simba lazima mechi afanye vibaya, atakuja Kayoko. Au Simba lazima mechi hii apambane kwelikweli, atakuja Risasi. Na nyinyi waandishi mnaona kabisa katika tathmini nzima ya mpira unavyochezwa. Kwa nini tunasema kwamba waamuzi wanaleta matatizo? Tunaangalia kwamba kuna sheria 12 zinamuongoza mwanamuzi katika ground. 17. Mchezaji anapocheza faulo zaidi ya 3, huyo anastahili onyo kali. Lakini kwa Bacca hawezi kuona hivyo wala kwa Mudathiri. Na ninatarajia kwamba wachezaji wengi wataenda kuchezea Yanga kwa sababu wako huru. Unamwona jana Chama anatabasamu, haguswi, hasukumwi, hapigwi kiatu. Unakuta kwamba mchezaji kama Banka anacheza rafu zaidi ya 7, 5, 4, Boka anacheza rafu 3, Mudathiri anaangusha mtu ndani ya box, refali haoni tena. Anakwambiaje hiyo umejiregeza, tembea. Inagharimu maisha ya watu. Nyinyi waandishi wengine wa mko Simba na wengine wako Yanga, lakini hawa wanapata waamuzi maagizo yao kutoka kwa nani? Sisi tumeanzia hapo kutafuta hili tatizo. Tatizo hili limeanzia kwa bwana Ally Kamwe, msemaji wa bwana Dar es Salaam Yanga ya Afrika. Huyu Ally Kamwe alisema hivi, wamepindua meza saa 9 usiku. Pale sisi ndio tukaanza kuangalia meza imepinduliwa vipi. Walikutana na muamuzi, mawaziri 6, wakiambia kwamba Yanga ni timu ya serikali, ifanye kila linalowezekana Simba wapotee. Hii ilikuwa ni nguvu kubwa sana. Kuja kunipa pole bwana, machungwa haya na kadhalika. Sisi tukampiga Yanga, tunamfuata bwana mmoja wa Yanga ambaye kama mzee Matunda, kama nani, mzee Pole, tunapa hivi. Mpira ni fair play, sio vita. Huko tunakokwenda sasa tunataka kuharibu amani ya nchi. Hivi Simba tunaweza kufanya promo kubwa tu tukajaza uwanja. Promo ile tugeuze tuseme hivi, sisi serikali haitutaki. Inakuwaje waandishi? Mama yetu, rais wetu, mwenzetu, kwa sababu tunamheshimu yeye, anatuheshimu. Yeye ni rais wa kwanza kutoa goli la mama. Lile mpaka linaitwa goli la mama. Ukipiga goli zako 5 una milioni zako kadhaa. Ukipiga goli zako 2 una milioni kadhaa. Haya ndio kitu kinachoitwa mpira. Lakini haya yana chanzo chake. Waandishi wa hawa mawaziri mpaka wanafikia kukamata mpira, pana chanzo chake. Chanzo hichi ni Mheshimiwa Waziri wa Fedha wakati wa marehemu Magufuli, rais wetu, Mungu amrehemu, alimzuia bwana, wewe usicheze, usimiliki mpira. Lakini leo Mheshimiwa Mwigulu anaweza kuinunua timu. Timu ikaifunga timu yake. Maana watu tukubaliane, Mwigulu ni Yanga Afrika, yupo kwenye bodi la wadhamini. Ifu kaifunga Yanga, kaja kuifunga Yanga tena mara pili. Nyinyi vijana wala hamshangai.
Kwa nini timu inafungwa leo na leo ikanunuliwa? Nyinyi mshawahi kuona wapi ligi gani timu imefungwa leo na leo inanunuliwa na inaondolewa kwenye eneo lake ya kituo? Hiyo mshawahi kuona kweli? Kwa nini hamkemei hilo waandishi? Kwa hiyo tunaupeleka mpira sehemu mbaya.
Makamu wa rais anatamka si Yanga ni bingwa. Mawaziri sita waandamizi wanakuja kumpoka refari kumlazimisha si Yanga ipate ushindi. Simba tunakwenda wapi? Ni kweli hizi kauli mama anazijua. Tumeona leo tufikishe ujumbe kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Tupo katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Simba walianzisha Simba sio kwa nia ya kuleta ugomvi. Simba ni starehe. Zamani Yanga na Simba tukifungana tunakwenda kusherekea, kafungwa Simba Yanga, sisi tunakwenda kusherekea Yanga, tukifungwa sisi tukiwafunga wao na wao wanakuja kusherekea kwetu. Lakini leo mpira unageuzwa kama uadui. Tukimwangalia waziri wetu Mwigulu Nchemba, Mwigulu Lameck Nchemba, yeye ni waziri wa fedha. Najua kabisa Mheshimiwa Rais, unajua kwamba kuna kamati ya maadili ya mtu anayeteuliwa kuwa kiongozi. Kuna fomu inajazwa. Zile fomu utajiri wako unajaza mali zako. Leo Mwigulu Nchemba anamiliki timu yenye uwezo wa usajili matumizi ya bilioni kwenye bajeti anatumia bilioni 14. Mwigulu Nchemba bilioni 14. Yeye ni waziri wa fedha, mtumishi wetu. Wakati yeye anagombana, anapambana na akina Mo mabilionea, anapambana na GSM mabilionea. Mwigulu Nchemba hizo pesa anapata wapi? Kama mtakuwa na kumbukumbu vizuri, aliyekuwa rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Magufuli, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, alimzuia Mwigulu, alikuwa na mashaka naye kwamba asijihusishe na mambo ya mpira. Leo Mwigulu hata kuchangia Taifa Star hachangii, wala hachangii timu yoyote, lakini yuko tayari kununua timu kuigharamia kwa bilioni 14. Hata ndani ya matamshi yake ndani ya bunge, wakati anapowasilisha bajeti ya bunge, bajeti ya nchi, anasema, mkienda kuangalia kwenye Hansard, anasema yeye anawajali watu wake wa jimbo lake pamoja na wanayanga. Nataka nimwambie Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, na anisikie vizuri sana, Ubelgiji kule kuna damu za rangi ya Yanga, kwa sababu sasa hivi kavaa damu ya Simba. Kama haipendi Simba, aende Ubelgiji akatafuta damu ya Yanga aingize, ili damu ya Simba tuletee, kwa sababu ni chuki gani? Mpira sio chuki. Tuna mashaka naye na tunaomba tutumie nafasi sisi wazee kumuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amwangalie na vyombo vinavyohusika na rushwa vifanye kazi, visingoje mpaka rais aseme. Kuna viashiria vinaonekana, kanuni zinavunjwa na TFF, udhamini unakuwa wa ajabu ajabu. Kuna kipindi GSM aligombea uwenza, lakini bahati nzuri kupitia CEO wetu kwa kipindi kile Babla alitoa malalamiko akaondolewa, lakini TFF hao wakaziba mfuko wa kulia, ndani GSM wakatoka kwenye mfuko wa kushoto wakaingia kwenye mfuko wa kulia, wakadhamini timu 8 ndani ya ligi moja. Kwa nini wasidhamini michezo mingine au kwa nini wasiende kudhamini? TFF wameziba macho kwa sababu kuna wengine wake zao wanafanya kazi kule, kuna wengine kampuni zao zinafyagia GSM. Kwa hiyo kwa ya machache tunaomba serikali iingilie kupitia wizara husika, aliangalie swala hili kwa uzito na mapana, kwa sababu vinginevyo tumechoshwa kiasi cha kutosha. Lakini pia na udhamini wa Azam. Azam tunawapenda sana, lakini kwa udhamini wao wa kutotoa marejeo ya matukio ya ndani ya uwanja, nao tuna mashaka nao kwamba pengine huenda mkono wa GSM ama mkono wa hawa mawaziri waandamizi. Leo hatutawataja, lakini kwa niaba ya wazee tunasema tunawapa siku 7 wajitathmini, na vinginevyo tutawataja hadharani. Hatutasita baada ya siku 7 kuanzia siku ya leo. Kwa haya machache naomba niwapishe wenzangu.